Luanda oye! Unajua tumekuja na wageni ambao wameambiwa kwamba Western iko two term, ati sisi ni watu ya Kasongo. Nataka mtoe sauti wajue kwamba sisi ndio tumetangulia mbele kwa one term, si ndio? Nikisema harambee mnasema one term mpaka huko nyuma, si ndio? Harambee! Harambee! Wacha nione mikono ya one term, one term, one term, one term, one term. Watu wetu, hii timu ambayo mnaona hapa na wenzetu wengine ambao pia wanajipanga, wale walikataa broad based government, tunakuja kushikana pamoja kuhakikisha kwamba Ruto anaenda nyumbani 2027. Na msidanganywe na mtu kwamba kuondoa president kwa kiti ni ngumu. Kuondoa president kwa kiti ni rahisi sana. Kama Ruto mwenyewe aliweza kuwa president, kumuondoa sitakuwa ni dakika moja tu. Na sisi tunaamini, wameshinda wakituuliza ajenda yetu ni nini. Tunaamini kwamba Ruto akienda nyumbani 80% of our problems zitakuwa zimekwisha. Hapa magharibi wameuza factory zote zimekwisha, hakuna hata moja inaweza kuajiri watoto wetu. Ruto amesema anatuletea Ebola kutoka DRC. Mko na hiyo habari? Wazungu wenyewe wa Amerika wamesema Mwamerika akishika Ebola hawezi kanyaka Amerika, na Amerika wako advanced. Uganda wamefunga mpaka na DRC, lakini Ruto anafungua mpaka, analeta Laikipia mpaka kwa wanajeshi. Huyu mtu anatupenda ama hatupendi? Jamaa aliondoa NHIF akaleta SHA, SHE, SHISHO. Inafanya kazi haifanyi kazi? Wamama wako na Linda Mama, watoto wako na Edu Afya. Sisi tumekataa. Walidanganya wakasema hii serikali itakuwa ya bodaboda, itakuwa ya mama mboga, lakini wameongeza ushuru, hata mama mboga mwenyewe hana pesa, boda boda hana pesa. Ile mipango wanatakia kupangia vijana wetu sasa wameanza, wametoa pesa kila constituency, wamepeana milioni 100. Hawa kora wetu hawa wataanza kutembea wakifanya maharambee. Hiyo pesa wakileta mkule, tumeelewana? Maana ni pesa yetu, msikatae kukula, lakini mahali ya kura mjue mahali mnaweka kura. Tumeelewana watu wetu? Jambo la mwisho, maana sisi tuko na safari mrefu, ningependa kuhakikishia Luanda, na nyinyi Luanda mnajua tukitoka Nyanza, mahali ya kwanza ya Mluhya kusimama ni hapa Luanda. Lazima muonyeshe mfano mzuri, ama namna gani? Hakikisho langu kwenu ni kama sisi hatutagawanyika. Kutakuwa na Ruto pande hii na upinzani mtu mmoja pande hii, tutakubaliana. Hatuwezi kupigana, tumeelewana? Ile timu naona timu kama Arsenal ama Manchester United ama PSG, kila mtu ako namba yake ya kucheza. Tuko na captain, but every player is important. Ama namna gani watu wetu? Na nyinyi sisi Waluhya tuko tayari? Waluhya tuko tayari? Ama nyinyi mko tayari? Muko tayari? Hamuko tayari? Wacha nione Waluhya ambao wako tayari kwa hii kitu kubwa. Wacha nione, wacha nione, wacha. Wakati wa kupangwa umekwisha. Sisi tunaenda kwenye meza kwenda kupanga masuala ya kitaifa. Watu wangu, tuko pamoja? Sasa komando akikuwa mbele iko shida kweli? Na mimi naelewa shida ya Mluhya. Hata nisipokuwa mbele, mimi najua haki ya Mluhya itatetewa, na mtu akileta ujinga, hiyo meza tunavunja na tunaunda meza nyingine. Wakati wa kuombaomba sisi imekwisha, ama namna gani? Huyu Riggy G alifukuzwa kwa serikali, wanasema alikuwa anaongea maneno ya mlima, lakini nyinyi mnajua walikuwa na mkataba. Hata hapa Western walikuwa wameandika share zetu, wanataka ati wanakula wakinyamaza, mwenye anaongea wanasema amefanya makosa. Ile mkataba ambayo sisi tutaweka kama viongozi, wananchi wetu lazima mtaweka tick, mseme hiyo ni sawa sawa. Hii mikataba ya kuundwa usiku usiku kama mahali ya busaa, tumesema TAWE. Tumesemaje? Tumesemaje? Sasa mimi nataka Luanda mfunge, maana nataka watu wa Kitale wasikie kwamba Luanda imeamua, ama namna gani? Watu wa Busia wasikie, watu wa Kakamega wasikie kwamba Vihiga imeongea, ama namna gani? Haya, funga, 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 funga. Nataka mfunge hivi, funga. Mtu hapana hapo bwana. Kuja shikia mimi kitu. Mbio mbio. Shika hii kitu haraka. Haya, wacha tufunge hata huko nyuma bwana. Hii mambo ya TAWE tunafukuza mambo mbaya peke yake. Mambo mazuri hatufukuzi, ndio?
Wangapi wamepokea salamu ya Osotsi? Salamu ya Osotsi zamani. Osotsi tuko na yeye, ni mwanaume. Walimpiga mipini, wakampiga mateke, karibu wamng'oe meno kwa sababu amekataa serikali ya Ruto, si ndio? Hii mambo tunataka wanaume kama hao ambao wako tayari kuumizwa ili maslahi ya mwananchi wakaita tetewa, ama namna gani? Haya Waluhya, twende, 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 hoja tufunge. Funga bwana, funga, funga, funga. Nikisema kitu mbaya mnasema tu TAWE, si ndio? Haya, funga, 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 funga. Umaskini! Umaskini! Ukabila! Ukabila! Ushuru! Ushuru! Ebola! Ebola! CBC! CBC! UDA! UDA! Ford Kenya! Ford Kenya! BLADIFAKING.